Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la sita, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni motisha na maandalizi kwa ajili ya utume, ikiwa ni katika wiki ya Novemba 4 hadi Novemba 10. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tuamini tupate ombi. Tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena wiki hii tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale ambayo umetutendea katika juma ambalo limepita, na wakati huu ambapo tunaenda kujumuika na wasikilizaji, watazamaji popote walipo, tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuvuvia, ndiposa tukaweza kuliangalia neno lako kama vile ambavyo inapaswa. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Luka sura ni ya 24 aya ikiwa ni ya 44, na inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Paulo aliwaandikia Wafilipi wengine wanaohubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hawa wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili, bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi, naam, nami ninafurahi. Ukisoma katika kitabu ni cha Wafilipi sura ni ya kwanza ukianzia aya ya 15 hadi 18. Ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na hilo ndilo jambo lililo muhimu kwa Paulo. Hata hivyo, kwa kufaa, nia zetu za kumhubiri Kristo kwa ajili ya utume, kwa ajili ya kuwafikia wengine kwa habari njema, zinapaswa kutokana na upendo na kutokana na kweli, na si kwa ubinafsi, husuda au ugomvi. Jambo ambalo pengine tunaweza kujifunza ni kwamba motisha na maandalizi yanaenda sako kwa bako. Lazima uweze kuwa na motisha ndiposa ukaweza kujiandaa katika utume. Siku ya Jumapili ni kushiriki habari njema. Imekita mizizi katika kitabu ni cha Luka, ikiwa ni katika sura ya 24 aya ya kwanza hadi 12. Na tunaweza kuona baada ya kifo cha Yesu, watu waliweza kuwa ni kana kwamba wamekufa moyo, kwa sababu walikuwa na mtazamo mwingine wa Kristo. Waliweza kumtumainia Kristo kuja kulikomboa taifa la Israeli, lakini pale ambapo wanaona mwokozi wao anakufa, ni kana kwamba matumaini yao yalididimia. Tunaona wale wanafunzi wa Yesu wakiweza kutawanyika. Na siku ya kwanza ya wiki ambayo ni Jumapili, kuna wale wanawake ambao walienda kaburini, lakini la kushangaza, wanapofika kaburini wanapata kaburi, lile jiwe ambalo lilikuwa kaburini lilikuwa limebingirishwa na Yesu hakuwa kule. Lakini malaika wawili wanatokea na kuweza kuwakumbusha kwamba ilikuwa imeandikwa Yesu angekufa na angeweza kufufuka, ndiposa wanaweza kuja kuwa na ule uelewa. Kwa hivyo baada ya kuwa na uelewa, wanaweza kutoka moja kwa moja na kukimbia kuweza kuambia wanafunzi wa Yesu kwamba Yesu amefufuka. Kwa hivyo tunaona utume wao ukianza baada ya wao kutanabahi kwamba Yesu hayuko kaburini, wanatoka moja kwa moja ili kuwaarifu wanafunzi wa Yesu. Lakini wanafunzi wa Yesu, je, ni kipi ambacho kinawajiri? Tunapata pale ambapo wanafunzi wa Yesu wanapokea habari hii, wanasitasita sana, ni kana kwamba hawaamini kwamba Yesu amefufuka. Tunamuona Petro akitaka kuthibitisha mwenyewe, hivyo basi inamlazimu kuweza kwenda moja kwa moja ili aweze kujionea yeye mwenyewe. Anakwenda hadi kaburini vile vile, naye anapata kuwa lile jiwe lilikuwa limebingirishwa. Naam, kwa Petro na kwa watu, kwa Petro na kwa wengi wetu kuna kusitasita kukubali jambo fulani kwa sababu tu mtu mwingine alilisema. Ingawa Petro aliwasikiliza wanawake hao, asingeweza kushiriki uzoefu wao hadi baadaye. Hapo awali yote aliyopitia lilikuwa kaburi tupu, na kwamba Luka anasema liliwachwa tu, akastaajabu. Ukisoma Luka 24:12. Kwa hivyo uzoefu wake pale kaburini haukuwa sawa na ule wa wanawake. Nahitaji uzoefu binafsi na Mungu sisi wenyewe Kabla hatujashiriki na wengine. Shauku yetu ya kushiriki na wengine kile tunachokipenda sana lazima iwe sehemu muhimu ya motisha wetu kwa ajili ya utume. Mwishoni, hatuwezi kushiriki kile ambacho sisi wenyewe hatuna. Kwa hivyo lazima umtangaze yule ambaye unamfahamu, na iwapo hauna mahusiano ya moja kwa moja, iwapo hauna uzoefu na Mungu, itakuwa ni vigumu sana kuweza kumtangaza, kwa sababu ni vigumu kumpatia mtu kile ambacho hauna. Lazima uweze kuwa nacho ndiposa ukaweza kumpatia mtu. Naam, kuna vitu ambavyo niliweza kujifunza katika kitabu cha Luka 24 na katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ya pili. Niliweza kujifunza kwamba uzoefu wetu wa moja kwa moja na Yesu unapaswa kuwa ni kigezo muhimu cha sisi kuweza kuwa na motisha ya kuweza hata kuenda pale ambapo anatutuma. Jambo la pili ambalo niliweza kuona, niliona tunaweza kujengwa katika unabii ama katika neno la Mungu. Ukiangalia pale ambapo Yesu anafufuka, wale wanawake wanaweza kukumbushwa kile ambacho Yesu alikuwa amekisema. Na kumbuka vile vile tutaweza kuangalia kisa cha wale watu wawili ambao walikuwa wakielekea Emau, pale ambapo wanatangamana na Yesu bila wao wenyewe hata kujua. Yesu anawafungua macho ndiposa wanaweza kujua, ama kwa kweli tuliweza kuona huyu mtu si wa kawaida. Pale ambapo Yesu anawapeleka katika maandiko, anawaambia hamjasoma katika Agano la Kale vile ambavyo ilikuwa imeandikwa. Pale ndipo wanaweza kupata utanabahi kwamba walikuwa na Yesu, na hivyo basi baada ya kutanabahi walikuwa na Yesu, wanatoka moja kwa moja na kuweza kupeleka ujumbe huu. Jambo la tatu ambalo niliweza kuona, maombi ni muhimu sana hasa na waumini katika kufanikisha utume. Jambo lingine ambalo niliona ni utayari wa kwenda umishonari. Pale ambapo unapokea wito, ni vizuri kupata ule wito na kuanza na kutoka moja kwa moja ili kuweza kuifanya kazi ya Bwana. Jambo lingine ambalo niliona, Roho Mtakatifu vile ambavyo anaweza kututumia sisi pale ambapo tunamkubali Kristo ili kuweza kufanikisha utume huu. Na jambo la mwisho ambalo niliweza kuona ni mahusiano yetu na wale ambao hawaamini. Pale ambapo tunapokea ujumbe huu, inakuwa ni vipi kuwafikia wale ambao hawaamini Mungu. Na iwapo matendo yetu hayataenda sawasawa na kile ambacho kimeandikwa katika Biblia, ni kana kwamba tutakuwa tukimhubiri Yesu mwingine ambaye si yule ambaye ameandikwa katika Biblia. Kwa hivyo lazima tuweze kuakisi tabia ya Yesu ili kuweza kuwavuta watu kwa Yesu Kristo. Siku ya Jumatatu ni msingi wa kiunabii, na tunaweza kuona Agano la Kale ni msingi thabiti wa maandiko, kwa sababu mambo ambayo yameandikwa katika Agano la Kale yanapata utimizwaji wake katika Agano Jipya, na hivyo hatuwezi kusoma Biblia bila kusoma Agano la Kale, na hili tutaweza kuthibitisha katika kitabu ni cha Luka 24, tutasoma 36 ambayo inasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amini, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazama mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeshikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki cha kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa hivyo tunaona Yesu bado alikuwa miongoni mwao, lakini hawakuweza kumtambua. Ni mpaka pale ambapo Yesu anaweza kufungua akili zao, na kufungua akili zao anawatuma katika vitabu vya Musa, manabii na Zaburi. Kwa hivyo hata sisi lazima tuweze kuwa na ule uzoefu wa moja kwa moja na Biblia zetu, ndiposa tuweze kuakisi tabia yake. Na 45 na 46 inasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Biblia imejengwa katika misingi ya mitume na manabii na Yesu ndiye jiwe la pembeni. Uzoefu wetu na Yesu hauwezi kudumishwa pasipo msingi wa neno lake, ikiwa ni pamoja na unabii unaoelekeza katika historia na matukio yanayoongoza hadi kufikia, pamoja na ujio wa kwanza na wa pili wa Kristo. Tukizielewa kweli hizi kwa udhabiti, tunaweza kuwa tayari na kupata motisha kwa ajili ya utume. Naam, siku ya Jumanne ni kungoja na utume. Na pengine tuweze kujiuliza ni sababu gani ya kungoja. Ukisoma katika kitabu cha Luka 24 nafikia mwisho kwa kupaa kwa Yesu mbinguni, lakini huo sio mwisho wa kisa. Mwandishi Luka anaendelea kuandika kitabu cha Matendo. Kabla tu ya kupaa kwa Yesu mbinguni, aliwapa wanafunzi utume, ahadi na maagizo ya mara moja ya kusubiri huko Yerusalemu kwa ajili ya uwezo utokao juu. Kwa hivyo wanasubiri ili waweze kupata uwezo ambao unatoka juu. Na jambo lingine ambalo pengine liliweza kuwafanya wasubiri ni waweze kuwa katika nia moja. Na pale ambapo walikuwa katika nia moja, Roho Mtakatifu anaweza kuwazukia. Na Roho Mtakatifu pale ambapo anawazukia, aliweza kuwatumia kwa njia ambayo ni kubwa sana. Yesu alikuwa amewapa wanafunzi utume ulio wazi, walipaswa kuwa mashahidi wake kwa ulimwengu. Kwa hiyo walipokuwa wakingoja, walijiandaa kwa ajili ya utume wao kwa njia mbili. Kwanza, Luka anasema waliendelea katika sala ya pamoja na maombi. Hakukuwa na swali lolote katika akili zao kuhusu nini kilikuwa utume ambao Yesu alikuwa amewapa, na kila mmoja wao alikuwa ameupokea utume huo. Hili liliwatia moyo kuungama katika maombi. Luka hasemi kile walichokuwa wakiombea, lakini ni hakika kabisa walikuwa wakiomba hekima, nguvu na ujasiri wa kutimiza utume pamoja. Ni mfano ulioje kwetu. Na jambo la pili ambapo tunajua waliweza kumteua mmoja aweze kujiunga na wale 11. Tunaweza kuona tunapongojea kumwagwa kwa Roho Mtakatifu ili kutusaidia kukamilisha utume mkuu wa Mungu, lazima tuungane ili kutiana shime, tukiomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu kwa Mungu. Pia tunapaswa kujifungamanisha sisi wenyewe na kanisa letu na kipaumbele cha Mungu kuokoa waliopotea. Kwa hivyo hatupaswi kufanya kazi ya kutawanya, kwa sababu tunajua siku hizi kuna watu ambao kazi yao ni kutawanya, wanaleta misukosuko katika kanisa la Bwana. Lakini wale ambao wamevuviwa wanajaribu kulileta pamoja, lakini si kwa mambo yao ama kwa mapokeo, kwa neno la Mungu. Siku ya Jumatano ni mliyesulubisha. Naam, tunaweza kuona katika Matendo ya Mitume sura ni ya pili aya ni ya kwanza hadi 41, jambo ambalo pengine niliweza kujifunza ni baraka ya Roho Mtakatifu ilitolewa kwa ajili ya utume wa Mungu kwa waliopotea. Matokeo yake ni watu wengi wanaweza kumpokea Yesu Kristo na wanaweza kubatizwa. Wakifanya kazi pamoja kwa kupatana na Roho Mtakatifu na wao kwa wao, wafuasi hawa wa Yesu walihubiri toba na msamaha wa dhambi. Tumeitwa kuihubiri Injili kwa ulimwengu, ulimwengu wenye dhambi, ulioanguka, uliopotoka, ulio na watu wenye dhambi, walioanguka na wapotovu. Kazi yetu si kuhukumu, kazi yetu ni kushuhudia uweza wa wokovu wa Yesu. Mahubiri ya mitume yalikabili imani zisizo sahihi. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika juma hili, japo kwa muhtasari. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Yale ambayo tumejifunza katika siku ya leo, tunaomba ukaweza kutuwezesha ili tuweze kuyafanyia kazi, isije ikawa tu ni kuzungumza pekee. Zidi kuwa pamoja na sisi na zidi kunena pamoja na sisi. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.